Filipi, kitabu cha Wafilipi ambalo tumezoea kulisoma, linasomwa mara kwa mara. Wafilipi chapter 4 verse 6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane kwa Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, neno lako ni la kweli na ni uzima. Jinsi ulivyosema ni hivyo na wala hubadiliki. Tunanyenyekea kwako, nena nasi usiku wa leo, ukatubariki, ukainue roho zetu, na Bwana ukatupandishe hatua nyingine katika safari hii. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Sasa tuwe pamoja katika neno la Bwana kwa sababu tuko katika ibada. Biblia inasema hapo, msijisumbue kwa neno lolote. Kuna vile mwanadamu anaweza akasumbuka, akapata shida ndani ya moyo wake, akajiuliza maswali mengi, nitafanya nini? Akajisumbua, akakosa usingizi kwa ajili ya kutatua mambo fulani fulani ambayo hayakai sawa. Ukisikia inatajwa kwamba usijisumbue, kuna hali zisumbuazo mtu. Mungu anajua ya kwamba mwanadamu hufika mahali akasumbuka, akajisumbua. Kwa nini mtu asumbuke? Kwa sababu kuna mambo hayako vizuri, kuna mambo yanasumbua, yanamkosesha mtu usingizi, yanamkosesha mtu amani, yanamkosesha mtu mahesabu. Sasa Mungu anasema msijisumbue kwa neno lolote. Kumbe mambo yote ameyabeba yeye. Tusijisumbue kwa sababu haituhusu, hatustahili kuhandle hayo mambo, ila kuna kitu kimoja anasema, bali kwa kila jambo, bali kwa kila, katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zetu zijulikane na Mungu, zifike kwa meza yake. Haja zetu hatufai kuzishughulikia wenyewe, tunastahili kuzifikisha kwa Mungu. Tazama ni pendo la namna gani tuitwe wana wa Mungu, na Mungu atue mizigo yetu aibebe yeye. Njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yaani mizigo ile unayoibeba haukustahili kuibeba, utaibeba tu wakati hujui Mungu. Lakini unapomjua Mungu, ametupa nafasi nzuri, anasema njooni kwangu. Ni jambo gani limekulemea? Ni jambo gani limekuwa mzigo kwako? Anasema njooni, mimi nitawapumzisha, nitawaondolea mizigo hiyo inayowalemea, mtapumzika mkifika kwangu. Lengo langu ni mwanadamu awe na amani. Lengo langu ni mwanadamu moyo wake uwe free kutokana na mizigo. Na ndiyo Mungu anazungumza hivyo, makusudi yake ni hayo. Sisi sote ni binadamu, mimi ni binadamu, wewe ni binadamu. Kwa njia moja au nyingine umewahi kusumbuka. Uwe mwanafunzi umewahi kusumbuka. Uwe mtu na kazi yako umewahi kusumbuka. Mambo fulani fulani hayakai sawa, moyo wako ukakosa amani. Pengine uko shuleni na masomo yamekuwa magumu, ukaanza kujiuliza why me, mbona mimi sielewi? Anasema Mungu, usisumbuke kwa ajili ya hilo. Haja hiyo yako imfikie Mungu, inatosha tu. Mweleze Mungu.
Kwa kusali, kuomba na kushukuru, haja zifikishwe kwa Bwana. Usiku wa leo tuko kwenye mkesha wa maombi. Ni mkesha wa kufikisha haja zetu kwa Mungu. Ni usiku wa utatuzi wa matatizo. Wale ambao hawajapata fursa hii, haja zao zinaweza kuwa zimebaki hazijatatuliwa kwa sababu hazijafikishwa kwa Mungu mtatuzi. Lakini wewe ambao umefika uje kufanya jambo moja, kwamba usali, uombe na kushukuru, upo katika nafasi nzuri zaidi kwa sababu umetua mizigo, umekuja kwa Bwana, moyo wako unakuwa mwepesi, stress zinaondoka, fikira sasa zinatulia, mawazo yako yanapungua kwa sababu umeyaleta panapostahili. Usikubali kubebana na mizigo. Sio halali kwako wewe kubebana na mizigo. Mtu anapookoka si halali kwake kubebana na mizigo. Mizigo haikuhusu. Ninapokuwa nimeokoka, mizigo hainihusu. Ndivyo Mungu anavyosema. Kwa wale wote wanaoenda mbele za Bwana, mizigo yao huwa Mungu anaitua. Kwa hiyo ina maana kwamba nikiendelea kubeba mizigo nikiwa nimeokoka, ninaibeba at my own risk, yaani nimependa mwenyewe, kwa sababu Mungu mwenyewe amesema iletwe kwake nipumzishwe. Anasema tusijisumbue kwa neno lolote. La kufanya tu ni moja, kusanya yote unayeona kuwa ni masumbufu, yapeleke kwa Bwana. Ni yeye ameyaitisha. Haleluya! Ni yeye ameyaitisha. Hii ni fursa nzuri sana. Nilisema wakati mwingine watu wanaweza kuwa na mikesha ya disco, watu wanaweza kuwa na mikesha ya kuimba usiku mzima, na sio kwamba wako karibu na Mungu, wanaimba kujifurahisha tu mpaka kuna pambazuka. Mikesha ina ile huenda isiwe na faida yoyote kwao, kwa sababu wamefanya kujifurahisha. Ila mkesha wa maombi kama huu ni mkesha wa kukuweka huru, ni mkesha wa kukufungua kutokana na vifungo, ni mkesha wa kushusha pumzi, ni mkesha, ni kipindi cha kufurahi sasa. Unajua, kwenye mstari uliotangulia hapo wa 4 inasema hivi, Wafilipi 4:4, furahini katika Bwana siku ngapi? Siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Halafu anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zetu zijulikane na Mungu. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Mtu ambaye anafurahi ni mtu yuko free kabisa, ameshughulikiwa, kurukaruka kama ndama na mwanambuzi. Mwanambuzi akishanyonya huwa anaacha mamake anarukaruka, anarukaruka, na ndama vile vile, kwa sababu anasikia vizuri, amenyonya maziwa, amefurahishwa, ameshughulikiwa na mzazi wake, anarukaruka. Furahini katika Bwana siku zote, nasema tena furahini. Ni nini kitatufanya sisi tufurahi? Ni kwa sababu ya jinsi Mungu alivyoshughulika nasi, jinsi Mungu alivyokusudia tusitolewe jasho na matatizo. Hii ni fursa nzuri ya kukusanya yote na kupeleka kwa Bwana. Ni nini kinasumbua katika maisha yako? Ni nini kimekuwa tatizo? Huu ni wakati mzuri wa kukutana na Bwana, mkesha wa maombi, wa kuleta matatizo yote kwa Bwana. Haja zenu na zijulikane kwa Mungu Baba. Kwa hiyo mtu ambaye anasumbuka na hana muda wa kupeleka kwa Bwana atateseka mno. Usiku wa leo Nataka ulishike hilo ya kwamba huu ni wakati mzuri wa kutua mizigo yako. Huu ni wakati mzuri wa kusarenda kila kitu. Huu ni wakati mzuri kama ulikuwa umefinywa chini, sasa uinuke, utulie na ufurahi katika Bwana. Vua kila kitu. Vua nguo hiyo yenye kujifanya unajikuna. Vua kila kitu, uvisho iliyotulia. Anasema mjitwike nira yangu, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Unavua vazi la miba miba, unavua vazi la mateso, unavua vazi la masumbufu, unavua huko. Tena si uvui, anakuvua ukienda kwake, kwa sababu nasema nami nitawapumzisha. Hampumziki wenyewe, nami nitawapumzisha. Usiku wa leo ndugu, nataka ukusudie kupumzika. Umefika, umefika mpendwa. Fikiria chochote kilicho tatizo katika maisha yako, na nikwambie kwamba usiku wa leo umefika, maana aliyeitisha yupo. Ongea naye, mwambie Bwana, nisamehe, nimekuwa nikibeba najitesa mwenyewe, nimekuja nipumzishe. Wajua injili hii ya kusema njooni kwangu nyinyi mnaosumbuka, tunahubiria mataifa wale ambao hawajaokoka, tukiwaambia njooni mpumzishwe katika dhambi, mmebeba dhambi zenu, mizigo ni hiyo dhambi, mzigo ni usherati, mzigo ni wizi, njoo utapumzishwa. Na injili hiyo inafaa kweli unapomwambia mtaifa wa dunia asiyeamini kwamba aje apumzishwe, ni sawa. Lakini inakuwa vibaya sana ikiwa humu humu katika mwili wa Kristo kunao waliobeba mizigo. Afadhali yule mtaifa asiyejua Mungu akibeba ni kwamba hajui. Ila sasa umeingizwa katika nuru, ukaambiwa unabebana na mizigo, usijisumbue kwa neno lolote. Haukufaa kujisumbua kwa neno lolote, ungelipeleka kwa Bwana. Take it to the Lord in prayer. Hivyo ndio huwa tunaimba. Sasa tuko hapa kwa maombi. Unachukua matatizo yako kiasi gani ukipelekea Bwana, ama unadonadona tu, unaambiwa yote. Cast your burdens unto the Lord for he cares for you. Huku ukimtwika yeye fadhaa zako zote, kwa kuwa anashughulika sana na mambo yako. Huku tukimtwika yeye fadhaa zetu zote, kwa sababu anashughulika sana na mambo yetu. Kumbe anayajua, kumbe anajua ni nini kinakusibu, kumbe anajua shida yako yote, kumbe anajua maumivu yako, yawe ni ya mwili, yawe ni ya moyo. Kumbe anajua hata ile shida iko kwenu, anaijua. Lakini je, ushawahi kumpelekea? Ushawahi kumtwika? Kama hujamtwika, haokoti mwenyewe. Kama huendi kwake, utaishi na shida zako. Njooni kwangu mwenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Kama hamji, ina maana kwamba mtazidi kuibeba. So ni yule aliyechukua hatua ya kuenda ndiye anayepumzishwa. Ni yule atakayepeleka mizigo ndiye inaondolewa. Ni yule atakayeenda majini ndiye anakunywa. Kwa hiyo ukiketi nyumbani ukitazamia Bwana atakusaidia siku moja, unaweza kungoja sana, kwa sababu anasema aletewe. Na ndio sababu na kukumbusha ya kwamba fursa hii ya mkesha wa maombi ni fursa nzuri sana. Kusanya kila kitu ambacho unataka kiende. Limekuja gari lenye nafasi kubwa, angalia ni nini, kila kitu unataka kiende, weka. Nafasi ni kubwa mno. Hii mikono ya Bwana ni mikubwa mno. Hii nafasi yake ni kubwa mno. Ameitisha mizigo, lengo lake mwanadamu aende free. Sasa hii nafasi ichukue vizuri, yaseme yote. Ukitoka hapa Usitoke tu na uchovu wa kesha, bali utoke ukiwa umebebewa mizigo, umevua kila kitu. Hata ile huwa unabakisha unasemaga ni shida yangu, leo iseme. Hatujaruhusiwa, sio halali. Watu wa kubeba mizigo ni wale wasiomjua Mungu, lakini sisi tunamjua. Tumekanywa, tumekanywa. Msijisumbue kwa neno lolote. Wakati ninajisumbua namshangaza Mungu. Kumbe kazi yangu ilikuwa tu ni kupoint out mbele za Bwana na kumwambia Baba, kuna hili nimelifikisha mezani mwako. Kama vile mtu anapokuwa na tatizo na anaenda kutafuta mheshimiwa ili amweleze shida yake. Waheshimiwa wanalalamika sana, wanasema anachaguliwa tu, tayari watu wameanza kufurika kwa nyumba yake, watu wanaenda kwa ofisi, wanapeleka haja zao, wa school fees, wa mgonjwa, wa nini, wanapeleka kwa mheshimiwa. Nataka kumwona mheshimiwa nimweleze shida yangu. Amekaa akaona mtatuzi wa shida yangu, nikamweleze mbunge, nikamweleze mwakilishi wa wadi, nikamweleze mwakilishi wa wanawake, hii shida yangu nataka nimweleze gavana, Nataka nimweleze sijui seneta. Wanaitwa waheshimiwa hao. Mtu anaenda anatulia, anaketi ofisini angoje mpaka aje, maana ana haja aliyopeleka. Anajua huyu mwanangu nikipeleka hili swala, nikieleza litatatuliwa. Alafu anamwona mheshimiwa pale, anampa matumaini, anarudi nyumbani akisema nashukuru vile amenijibu, ninasikia nina matumaini. Amesema ataangalia, amesema atalishughulikia, ameandika jina langu, amenakili mahali, amenisikiza kwa makini. Na unamsifu kabisa, anasema yule mheshimiwa ni mzuri sana, anakusikiza kwa huruma, tena hakuniacha hivyo. Hitaji langu lilihitaji 20,000 ya mtoto, lakini hata hivyo hakuwa nayo, lakini amenipa hii 1,000, anasema angalau nende ninunue hata kama ni soksi, lakini hiyo ingine amesema atanishughulikia. Kwa hivyo anatoka mwananchi pale na matumaini, akisema nimefikisha haja yangu, nilienda nikaeleza. Wakati mwingine unakuwa na shida na wananchi wanakuuliza, na umeshawahi kwenda kwa mheshimiwa ukamweleza hii shida? Kwa hiyo watu wana matumaini na waheshimiwa. Lakini je, kwa Mungu? Na yule ni binadamu, unaweza kumwendea vile, lakini ukitoka analalamika, analalamika, analalamika. Hata yule mheshimiwa mwenyewe anaweza akalalamika, akasema jamani, ni jamii yangu nitashughulikia au ni wananchi, hata kama mshahara kao kadogo wanataka kiishie kwao, sitashughulikia hata jamii yangu, sitapumua. Kidogo nimeketi na mke wangu nimeitwa, kidogo nimeketi na watoto wangu nimeitwa. Analalamika huyo. Lakini ahimidiwe Bwana ambaye halalamiki, badala yake anatuondolea sisi malalamishi. Anasema njooni kwangu. Jamani, tuna Mungu mzuri. Hii mkesha ni fursa nzuri sana, isiwe sinyo kwako, bali iwe ni muda mzuri wa kuongea na Baba na kumimina moyo wako kwake, na kumimina stress zote, na kumimina presha yote kwake, itue kung'uta kila kitu, maana ni yeye ameitisha. Unaishi katika matatizo pasipo kuelewa. Unataka kuyatatua matatizo kwa akili yako kwa sababu huelewi. Unataka kung'ang'ana nayo mwenyewe, yanakunyima usingizi kwa sababu unang'ang'ana nayo mwenyewe. Lakini Mungu amesema kwa kila neno, hajasema kwa maneno mengine. Nashukuru Mungu usiku wa leo tutampa kila neno. Haleluya, tutampa kila neno. Wokovu ni jambo kubwa sana ndani ya maisha ya mtu, kwa sababu unapata sehemu mahali pa kuegemea, unamtegemea Bwana. Amebarikiwa amtegemeaye Bwana. Umeruhusiwa kumtegemea Bwana. Kukiwa na jambo, Bwana ni wewe na kutegemea.
Nataka kufika mahali, ni wewe nakutegemea unipeleke. Ninaumwa, ni wewe nakutegemea uniponye. Yaani you have a shoulder to lean on. Una bega la kuegemea. You have a shoulder to cry on. Sio umebaki hapo hamna wa kukufariji. Unaye mtu anayekushika hivyo wakati wa kilio chako. Wakati mtu anapokuwa na kilio, anapokuwa na maumivu, alafu amebaki peke yake hivi, upweke unamzidi. Lakini pakija mtu wa kumkumbatia na kumwambia take heart, anajisikia vizuri zaidi. We thank God that our God hatuambii to take heart, but anatushughulikia. Sisi wanadamu tunaambiana take heart kwa sababu lililokukumba hata mimi siwezi kutatua. Pengine umefiwa sasa, na uchungu unaosikia, mimi ni mwanadamu, labda siwezi kumrudisha aliyeondoka, labda siwezi kuingia ndani ya moyo, imebaki tu kuambia take heart. But our God does not tell us to take heart, but he solves our problem. Anazishughulikia. Hatutii moyo, hatufariji katika matatizo yetu pale tukiendelea kuumia, bali hututatulia. Usiku wa leo tuna muda mzuri sana wa kutua mizigo kwa neno, kwa kila neno umekatazwa kujisumbua. Wakati wote unapohisi kusumbuka, kumbuka umekatazwa. Kumbuka umekatazwa kujisumbua. Inasemaje? Usijisumbue, do not. Hiyo ni kukatazwa, hayo ni makatazo. Msijisumbue. Kwa hiyo ina maana usijisumbue utakuwa unakosea. Huyu ni Mungu anasema. Mungu anisaidia, akusaidie, na mimi nichukue hatua ifaayo. Nijisumbuapo ninamkosea Mungu, nimekatazwa kujisumbua. Lile nimeambiwa tu nifanye, just forward it unto the Lord. Ipeleke na utulie. Utaibeba na kifua gani? Hata akili yako yenyewe umeambiwa wala usizitegemea akili zako mwenyewe. Sasa nini nyingine unahitaji? Mungu anasema usijisumbue, utakula nini, unywe nini, usijisumbue kwa neno lolote. Njooni kwangu msumbukao, njooni kwangu msumbukao. Yaani Bwana ni mwema sana. Akiona mtu anasumbuka inamgusa. Ndio maana anasema njooni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Hiyo inatuambia nini? Inamaanisha kwamba Bwana amuonapo mwanadamu akisumbuka inamuumiza, na kwa hivyo anasukumwa kumsaidia huyo mtu na kumwambia njoo, unateseka, njoo. Kwa hiyo usiku wa leo tuna muda mzuri wa kuwasilisha haja zetu. Kama we huna haja yoyote, basi tulia, na basi utakuwa we sijui ni binadamu kweli ambaye huna haja yoyote. Yaani we ni mwanafunzi umesahau hata kwamba karo ya shule pia inahitajika, hiyo ni haja. Yaani we ni binadamu umesahau ya kwamba mavazi ulionayo yameisha kazi, unahitaji mengine, ukumbuke hata hiyo haja. Wewe ni mwanadamu hukumbuki ya kwamba duniani humu kuna kuwaga na magonjwa, ukamwomba Mungu akulinde na magonjwa, ukumbuki hiyo. Wewe ni mwanadamu unahitaji kula na kunywa, umesahau kwamba hiyo nayo ni haja, maana Mungu asipokupa hautakula, maana ni yeye hupeana. Ili ule umepewa, ili upate chochote lazima upewe, una haja tele. Kwa hiyo mwanadamu ukitulia tu useme sasa nitaomba nini, umuongo wewe. Yaani unataka kusema umepata kila kitu, you have the best in this world, umeridhika kabisa, umefika kiasi cha kwamba hauoni kitu cha kuombea. Sio kweli. Haja zipo, haja zipo. Unataka kuwa nini ukiwa mkubwa? Tayari unajibu pale pale, nataka kuwa daktari. Alafu ukiombea uombe, sasa nitaombea nini? Na tayari una aspirations ambazo uko nazo. Kuna mambo unayotamani kuwa nayo na huioni kama haja hiyo. I would like to be a great businessman or woman nikikuwa mkubwa. Nataka maisha yangu yawe vile vile. Hizo zote ni haja na uzikumbuki. You look at the church.
Na unaangalia, je, limekaa vile inatakiwa? Na hiyo unasema ya kwamba huoni uambie nini Mungu, huoni hata hiyo haja. Ziko nyingi sana. Hata kama umekosa kukumbuka yale mengine, si ukumbuke hata nchi, uone vile watu wanavyokuwa abducted, uone vile watu wanavyopatikana wamekufa kwenye kwari, wametupwa mtoni, watu wanaokufa kwa ajali, watu wanaokufa kwa magonjwa kukosa matibabu, kunakuwa na migomo na mambo mengi maovu hayo yasiyofaa. Zote hizo ni haja ambazo zinakufanya wewe kila ukitazama taarifa unasikia maumivu moyo. Hiyo ni haja tayari, umekuja kwa ajili ya hiyo. Romans chapter 10 verse 1. Romans 10 verse 1. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Ndani ya moyo wa Paul akiongea juu ya Warumi waliokuwa washika dini na Torati wanaendelea kidini kidini, huku akimkataa Yesu Mwokozi. Paul anasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu. Baada ya kutaka, haikuishia kwenye kutaka. Paulo alikuwa na desturi ya kuliombea swala lile. Kwa hiyo inakufundisha kile unachokitaka unakiombea. Haleluya! Kile unachokitaka unakiombea. Ukitaka kitu unaombea. Paul anasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu. Yaani ni hali ambayo Paul amekuwa nayo. Sasa anaelezea, yaani mkiniona hivi ndugu zangu, kuna kitu nakitaka sana ndani ya moyo wangu, na baada ya kukitaka nakichukulia hatua ya kufanya nini? Ya kukiombea ili kifanyike. Kwa hiyo ndo anasema ya kwamba ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Si kutaka tu watu waokolewe, lakini ninajua kuna kile kinaweza kuwafanya waokoke, ni Mungu. Naye Mungu ili aokoe ni ahusishwe. Kwa hiyo nimetazama hitaji langu. Paul ametazama hitaji lake, ninachotaka moyoni mwangu ni watu waokolewe. Na kwa sababu nataka hiyo, dawa ni moja, nipeleke kwa Bwana nimweleze ya kwamba wale watu wanahitaji kuokolewa. Tuko hapa sisi tumeokoka, na ndani ya moyo wa kila mwokovu anatamani wengine waokoke, lakini haitoshi tu kutamani, haitoshi tu kutaka mjomba wako aokoke. Tunao watu hapa, ndugu yako hajaokoka, ndugu yangu mimi na ndugu zangu hawajaokoka, wewe una ndugu zako hawajaokoka, una wajomba, una wazazi labda hawajaokoka, una sisters, una marafiki hawajaokoka. Na ukiulizwa, kwa sababu wewe umeokoka, ukiulizwa utasema hakika natamani rafiki zangu hao nao wangeokoka, natamani ndugu yangu aokoke, natamani dada yangu aokoke, nataka baba yangu aokoke, nataka mama yangu aokoke. Ndiyo, ni vyema kutaka hivyo. Baada ya kutaka, omba. Paulo anasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni watu waokolewe. Anaelezea mimi hutaka watu waokoke, alafu kwa kutaka naomba ili ifanyike. Na haitoshi tu kutamani na kutaka watu waokoke, lakini kwa kuzileta hizo hoja kwa Bwana, haja hizo kwa Bwana, kumbe watu wanaweza kuokolewa na waje kanisani, kina baba waokolewe. Paulo anasema baada ya kutaka watu waokolewe, alichukua hatua ya kumwomba Mungu. Inawezekana watu wakaokolewa through prayer, inawezekana. Maana kama Haingekuwa ya maana, basi Paul hangefanya hivyo. Baada ya kulijua hitaji lake, aliliombea. Kwa hivyo hiyo ndio kazi Mkristo amepewa. Akiwa na mahitaji yoyote afanye nini? Aombe. Akiwa na matakwa yoyote afanye nini? Aombe. Ndio maana tukaambiwa pale, msijisumbue kwa neno lolote. Lolote linalokaa kusumbua, peleka. Don't carry it. Wewe haujapewa nafasi yoyote kwa moyo wako. Your heart is not big enough to carry problems. No. Moyoni mwako hakuna nafasi hiyo. God has not created any space for trouble, for prayer, I mean for problems in you. Hapana. Yeye ndio ametengeneza nafasi ya kubeba mizigo. Ni sawa na gari ndani haina nafasi ya kuweka mizigo, lakini kule chini kuna trunk ama boot. Kuna sehemu maalumu ya mizigo. Kwa hiyo ukiingia kwenye basi na mizigo, muhusika yule anakuambia leta mzigo, usiingie nao. Anaweka mahali pake ili wewe uingie ndani na uketi starehe pasipo kubughudhiwa na mizigo. Haustahili kubughudhiwa na mizigo unapokuwa ndani ya gari. Sasa ninaangalia naye uokovu wa Bwana ni huu. Kwanza sisi tukishamkubali lengo lake na anatuangalia ni wapi mwanangu unasumbuka, hebu nikupumzishe. Mizigo hii mimi ninajua mahali pa kuiweka. Thank God, anayetubeba kwa gari yeye ndio hutuwekea mizigo kule inayotakiwa kuwa, ili niketi starehe, nitulie, niende vizuri. Katika safari ya uokovu vile vile ni hivyo. Bwana amekusudia. Waambieni wateule wajipe moyo, Bwana amekusudia kutenda mema. Nafikiri ndio watu wanaimba namna hiyo, eh? Lakini sasa sio kujipa moyo tu, maana wakati mwingine kujipa moyo ni kujipa moyo na mizigo ulionayo, utafika tu. Jipe moyo, utafika tu. Yaani unakuwa umefungiwa nira, unakokota jembe, jipe moyo utatoboa tu, imebaki mstari mmoja. Jipe moyo, jipe moyo utatoboa tu. Tunaitua mizigo yote tuliochukua hapo kwanza. Tunaitua, tukifika kwake tunaitua mizigo. Ni ule wimbo wa liko lango, tukifika lango hili, tukifika lango hili tutatua mizigo tuliochukua kwanza, tukavikwa uzima. Tukifika lango hili, munisaidie, inasema tutatua mizigo. Nakosa kuilinganisha vizuri, lakini hiyo sehemu inasema namna hiyo ya kwamba umefika kwenye hilo lango, tutatua mizigo tulichukua hapo kwanza, alafu tunavikwa uzima. Walioimba tenzi za rohoni walikuwa katika roho kweli. Ukiona inaitwa tenzi za rohoni, zimeimbwa katika roho, zinaenda na maandiko, yaani zimeimbwa kiroho kabisa, jinsi ambavyo Yesu alivyokuja. Kwa hiyo mwimbaji hakuimba tu kama siku hizi tunaimbwa vinaimbwa tu, wimbo unaimbwa unafanya kutafuta kwa bidii kusikia neno la Mungu hapo. Haiko direct, imejaa usanii mwingi tu. Unakuja kumsikia Yesu tena Yesu anavyotajwa inakuwa ni kama yule bwana anayefanya maombi ya ajabu akimwita God sijui bazenga sijui sa God bana sijui nini. Hata wewe unajua njaa imetumaliza, sasa Mungu anajua, yeye anasikiaga njaa. Yaani sio design ile, lakini kuna jinsi ambavyo sisi tunamjua Mungu, tunatoa mizigo alafu tunavikwa uzima sisi. Ndio maana nasema tujitwike nira yake iliyo laini na mzigo wake ulio mwepesi. Nataka tufahamu jambo moja, ya kwamba unapoambiwa nenda kwa maombi ni kwa faida yako. Maombi ni shughuli ambayo haivutii wengi kwa kweli. Lakini kwa nini haivutii wengi? Kwa sababu shetani anajua mimi Anasema shetani yeye kazi yake tunajua ni tatu, yani ukimwona kwako ameletwa na kuja kuiba uwe na kuharibu. Na sasa anataka haribu watu kwa mizigo na kumlemaza mtu na hukumu na ammalize. Kwa hivyo anahakikisha kwamba pale ambapo pangekusaidia akutie uzito usije ukafanya. Hii mkesha ambayo ungeenda ukung'ute mizigo yako yote, anakufanya mvivu usiende, ili uzidi kudumu katika mizigo yako. Maombi yanapotangazwa analeta uzito, analeta uchovu, manake amekusudia uishi katika utumwa siku zote hivyo. Anaelewa makusudi ya Mungu, anaelewa ratiba ya Mungu ni kutupumzisha, na yeye kwa sababu hapendi tupumzike, anahakikisha kwamba pale ambapo mnaenda kupumzishwa usijisikie kwenda, ili nifurahie ninapokuona ukitoka damu hivyo na hiyo nira ngumu. Maana Yesu anasema nira yake ni laini, haichubui. Ina maana nira ya shetani inachubua, inatoa damu, lakini njoo upone vidonda, uponywe na Yesu. Alafu viko nira laini, haichubui na mzigo wake ni mwepesi. Hata mzigo wenyewe ni mzigo wa kukufaidi wewe. Kuna mizigo ambayo huwa mtu halalamiki akipewa. Kwa mfano, mtu mwenye njaa na ukamwambia gunia hilo la mahindi ni lako, unafikiri yule mtu atalalamika, nitalibebaje? Hapana, atashukuru. Hata kama ataketi nalo hapo akipiga mahesabu, nashukuru sana, sasa wacha nipige mahesabu nitaendaje nyumbani. Wala hatalalamika mzigo mzito hivi unanipa niende wapi? Amekaa na njaa na ampewa gunia zito la mahindi, atafanya mbinu yoyote ile kwa furaha yote. Ni mzigo ambao ni wa faida, hauchoshi, mzigo wa faida. Lakini jaribu kumwambia kwamba huu mzigo ni wa fulani, mpelekee. Sasa pale sura inabadilika, haya, mzigo mzito hivi nipeleke fulani. Lakini ikiwa ni yako, sawa, haina shida. Na utaipelekaje nyumbani? Haina shida, haina shida. Utapelekaje? Haina shida, najua vile nitafanya. Mama tu kasichana hivi au mama hivi, gunia la 90 kg la mahindi. Mama, hilo gunia la mahindi hapo ni la kwako, ni langu. Anashangilia kweli, hata hakumbuki ni zito, hakumbuki hawezi libeba, anashangilia yake yote. Ukimuuliza, mama unashangilia hivi utalibebaje? Kulibeba haiwezi kuwa shida. Hiyo ni achie, maana ni mzigo wa faida. Sasa huu mzigo wa Yesu, anasema mzigo wake ni mwepesi, ni mzigo wa faida. Kama hivi tumekuja namna hii. Last time tuliona ya kwamba taabu yetu sio bure. Wale tulikuwa kwa mkesha uliopita, tuliona tukaambiwa ya kwamba tusichoke kuendelea kuitenda kazi ya Mungu kwa sababu tunajua taabu yetu sio bure. Kwa hivyo tukaelewa kwamba inajumuisha taabu safari hii, lakini uzuri taabu yenyewe ina mshahara mwisho. Kwa hiyo mtu anayechoka akijua kuna malipo hana shida. Baada ya kuambiwa fanya hivi utalipwa, hata ukichoka vipi hautoki pale, maanake unajua baada ya hapa, baada ya dhiki faraja. Hata kama ufalme wa Yesu umeitwa kuwa tabu, lakini ile thawabu tunayoiendea inatupa sisi kuimarika na kusonga mbele. Wala huu mzigo hatubebi tukiwa tumeinama tukilalamika, tunaubeba kiwimawima kwa sababu tunajua faida ni kwetu. Kwa hiyo tunaomba ombeni bila kukoma, ndio mzigo mmojawapo, sehemu ya mzigo Yesu aliyotupatia. Ombeni bila kukoma. Umepewa kazi. Aliyesema ni Yesu. Anasema njooni kwangu, akipumzisha, alafu anatuambia kwamba mjitwike nira yangu kwa kuwa ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mizigo yake ndio hiyo. Ombeni bila kukoma. Ombeni msije mkaingia kwenye majaribu. Kesheni, mizigo hiyo Yesu anatupa. Lakini baada ya kukesha ina faida. Leo hii tuko hapa twakesha hivi, si kwamba hatuna mahali pa kulala, tunako, lakini tumekuja, tumeagizwa na Yesu tufanye hivi. Tulimwona Yesu akifanya hivi, akikesha mlimani, na baada ya kukesha mlimani tuliona matokeo ya nguvu alizokuwa nazo. Kwa hiyo tunajua Bidii tunayotia, tunatia bidii kwa sababu tunajua ni nini tunapata. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa mzigo ile una furaha, unlike ule wa shetani ambao ni wa kutesa mpaka uende jehanamu. Anamtesa mtu, anamtesa mtu katika anasa, mwisho anammaliza na magonjwa. Au anamtesa mtu katika dhambi ya wizi, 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 mwisho anapigwa risasi anakufa. Ni mizigo ya shetani hiyo, haimalizii vizuri. Mtu anatumia vitu, pombe kali zinamchoma, zinamchoma, mwisho anaambiwa maini yameharibika and the person dies. Ndivyo shetani anapenda namna hiyo. Usivute hii inakuathiri, anavuta, anavuta, mapafu yanaharibika, mwisho wa siku ndio hivyo, saratani sio ya mapafu, anaenda hivyo kwa sababu ya uvutaji aliyouita mtamu. Shetani anakuambia huu moshi ni mtamu. Yaani ukiangalia katika vyakula, smoke, cigarette smoke or tobacco smoke is not listed anywhere in the foods ambazo tumefundishwa. Nilipokuwa nasoma tulifundishwa kuna vyakula aina tatu: vya kujenga mwili, vya nguvu na vya kulinda mwili. Na katika vyakula vyote cigarette haijatajwa pale. Hatujaambiwa na moshi wa tumbako ni bodybuilding food. Moshi wa tumbako unakinga magonjwa as in protective foods or vitamins. Na moshi wa tumbako unakupa nguvu. Hamna. But the devil tells you kwamba ni tamu, vuta, kula. Unakula, yani something that destroys you. And then the enemy tells you kula ni tamu, ni nzuri, it's good for you. Mtu anaendelea hivyo, anaendelea, endelea, endelea ili kuletea madhara baadaye, na shetani aseme mission accomplished. That's the mission of the enemy. Lakini Mungu ni mwema. Chochote tunachokifanya na chochote tutakachokibeba kwenye safari hii kinatupa mavuno kule mbele. Apandaye haba anavuna haba, apandaye kwa ukarimu anavuna kwa ukarimu. Unajitoa, unakosa umsaidie mtu, unaikuta pale mbele unavuna. Wapeni watu vitu, naweza jinyima ili umpe mtu kitu, hamna hasara, unaipata pale mbele na kufaidi wewe. Mizigo ya Yesu. Have you ever thought about this burden ambayo Yesu anasema si nzito? Ushawahi kufikiria juu ya hii nira ya Yesu ambayo ni laini? Ushawahi kufikiria juu ya huu mzigo wa Yesu ambao sio mzito? Si kwamba hana mizigo, anayo. Anayo mizigo. Ndio maana yuko hapa leo. Kuna majukumu lazima tuyabebe katika safari hii. Yesu ana uwezo mkubwa sana, na angeamua kututendea pasipo kuomba angetufanyia. Lakini kwa nini anataka tuombe? Tena kwingine ametuambia, nimewapa amri, katoeni pepo, wekeni mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Alafu mwingine anakuambia na namna nyingine haitoki isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Mzigo huo anakutwika huo. Yaani kuna wakati ujinyime chakula, ufunge na kuomba kwa ajili ya jambo, and you really suffer. Lakini safari yenyewe ni ya matumaini. Safari yenyewe ni ya matumaini, kwa sababu inakupa matokeo, na matokeo yanakuwa na furaha. Mtu anapofunga na kuomba na kukamilisha vizuri, anakuwa na furaha ya kipekee nzuri sana, kwa sababu there is something in your heart ambayo Mungu ametenda. Kuna jambo kubwa ambalo Mungu ametenda katika maisha yako. Huyu Yesu anapotutwika mizigo ni ya kutufaidisha sisi. Kwa hiyo tumekuja usiku wa leo, ni wakati wa utatuzi wa matatizo, kutatuka kwa matatizo ulionayo. Funguo unazo wewe, umeambiwa tu weka funguo na mambo yatakuwa sawa, wewe ndio unafungua. Na ndio sababu nilitangulia kusema tulipoanza ya kwamba sisi ni nguzo. Usiku wa leo ni nguzo ambao tumeshikilia watu wengi sana. Nguzo hazikuwagi nyingi, zinakuwaga chache tu, zinaweza kuwa 4 au 6, na zinaweza kushikilia ghorofa. Juu kuna shughuli nyingi sana. Unajua Kunakuwa na pillars zile zimekorogewa ndio zimeshika ile nyumba. Haya matofali mengine ni ya kujazia tu, lakini ile nyumba ikiwa imekorogewa msingi pale na pillars zimeshika kuanzia chini, inatosha kushikilia ghorofa tu ikiwa vile vile inakuwaga imeshikilia tu kwanza, ndio sasa huko matofali yanajaziwa. So we are the pillars, na pillars kwagi nyingi, matofali ndio yanakuwa mengi, lakini pillars zinakuwa chache, kwa kona kwa kona kwa kona, pengine katikati hivi, na nyumba inategemea hiyo. Sasa wewe umepewa nafasi ya kuwa pillar, ya kwamba nyumba ile inasimama ikiwa na pillar. Ghorofa zinaanguka huko Nairobi nyingi kila wakati, na ukiziangalia zimeanguka na matofali mengi tu yalikuwepo hapo, lakini haikushikilia. Ukiangalia itakosolewa kwa vyuma vilivyotumika, jinsi pillars zao zilizotengenezwa. Unasikia pengine pillars zilitengenezwa, zile nguzo zimetengenezwa na vyuma hafifu ambavyo havikutosha kushikilia hiyo nyumba na mambo mengine kama hayo. Tonight we are the pillars ambayo imeshikilia shughuli nyingi. Hili kanisa limekuketia wewe, hii jamii imeketi juu yako, nchi imeketi juu yako. And that is why Biblia inasema watu wangu walioitwa kwa jina langu. Inaeleza na kusema kwamba mwisho watakapotekeleza vile inavyostahili kuwa, hata nchi yao inapona. The few that are called by his name, they are not that many, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alisema wanaoiona njia nyembamba ni wachache. So they are so few but very strong. In such a location ambayo tumekuja kufanya shughuli ya muhimu namna hii, just few of you are enough. Tutashikilia hiyo kazi. And that is why in Isaiah chapter 62 inaongea habari ya wewe kuwekwa mlinzi. Nilipokuwa tunafika ndani ya roho yangu, nilikuwa sijui ni ndani ya moyo wangu, ni ndani ya mawazo, nilikuwa nahisi nitashare nanyi kuhusu ama kutoka Isaiah 62, lakini nimeshare hizo sehemu zingine. Isaiah 62 imekuja baadaye. Amependa hivyo Mungu mwenyewe ili tuweze kushika na kuelewa. Mteule wa Bwana, tuitiwapo maombi, jua ni fursa ya kutatua matatizo yako, kwa sababu umepewa nafasi ya kuongea na mheshimiwa. Use that time, seize the moment, speak to him, mimina moyo. Una muda mzuri. It's like today umeambiwa leo rais anakuja kwako, umwambie kile unataka. Mtu mmoja yule mfupi anaitwa nani? Zakayo, alipanda juu ya mkuyu akisema nataka kumwona Yesu ni mtu aina gani. Alafu Yesu akamshangaza, akamwambia shuka upesi, acha hiyo kujisumbua, unajisumbua hivyo, mimi nimekusudia kuja kwako. Alafu anamwambia uokovu leo umefika nyumbani mwako. Yaani Yesu kukutembelea ni faida kwako. Sijui kama hapo ndio alisema mgeni njoo mwenyeji apone, sijui ndio alitoa hapo. Maana kweli mwenyeji yule ambaye ni Zakayo alipona wakati mgeni amefika. So Yesu kuja kwako aketi na nana, ufikiria tu hata hiyo Zakayo nilikuwa nimeiwaza. Ufikirie tu yale yaliyotokea kwa Zakayo. Kwanza ameambiwa na Yesu wokovu umefika nyumbani mwako. Halafu anaanza na muda wa kujitakasa na kujitengeneza katika maisha yake na kusema sasa nimekutana na Yesu, naitua mizigo yangu yote, maana wokovu umefika kwangu. Akasema ya kwamba katika kazi yangu ya utoza ushuru ninataka Yesu nishughulikie. Maadamu umekuja kwa nyumba yangu, huu utoza ushuru unatutia katika nafasi ya kunyang'anya watu. Na anasema ya kwamba nusu ya mali yangu nitawapa maskini, na kama nimemnyang'anya mtu kitu bila pasipo haki nitamrudishia mara nne. Hangesema hivyo kama haikuwa desturi ya watoza ushuru kunyang'anya watu zaidi. Ndio maana yule mtoza ushuru alitolea mfano na Farisayo, mimi si kama huyu mtoza ushuru. Kwa watoza ushuru walionekana watu wenye dhambi sana. Yesu kumtembelea Zakayo, Zakayo alisema nao huu ndio muda mzuri.
Mwokozi amekuja nyumbani kwangu, sitakubali aondoke aniache na dhambi. Na sisi tumekuja nyumbani kwa Bwana, tumeketi na Bwana usiku wa leo. Kumbuka anavyosema ya kwamba wawili au watatu wanapokusanyika kwa jina langu nitakuwa katikati yao. So we have that privilege of sitting together with the Lord. The Lord is in our midst as far as his word is concerned. And since he doesn't lie, he's always true that he's in our midst. Because kilichotukusanya hapa sio tuvute bangi, bali tumekusanyika hapa kwa jina lake, and he is definitely amongst us. So if you have that privilege to be together with the Lord, hatuna tofauti na Zakayo aliyetembelewa na Yesu na kuambia wokovu umefika nyumbani mwako, sema unalolitaka. Mtu mmoja alipatana na Yesu hivi, Yesu akamwambia sema unataka nikufanyie nini? Halafu anamwambia kama unataka unaweza kunitakasa. What an answer! Yaani wewe unaulizwa na Bwana, lakini akutana na rehema za Yesu akamwambia nataka, takasika. It was kind of rude. Yaani huyu mtu it's like he doesn't really care. Oh, ukitaka nitakase, ukitaka. Aombe aseme na kuomba hata kama ulikuwa utaki, please find it in your heart unitakase. This guy doesn't really care about himself. Kama unataka niponye. Thank God, God is merciful, si kama binadamu. Kama binadamu kama ni wewe ungemwambia unanijibu hivyo tena, basi kaa, ati kama nataka kaa basi. Lakini Mungu ni wa rehema. We have that opportunity to be together with God. As we go into prayer, keti naye kama rafiki, speak to him, muonyeshe kila mahali unataka aone. He is there, he is within. Usiache arudi kama huwa anarudi. Of course, God is together with us, Mungu Emmanuel, Mungu pamoja nasi. That is why hatutumii hiyo hali ya yeye kurudi, yuko nasi. Speak to him. Lakini tukija uweponi mwake, let us speak to him. Kung'uta kila kitu. Nyumba tunaposema imekalia nguzo hizi, ni kwamba una wajibu wa kuliombea kanisa la Bwana. Ili kanisa kupona, wewe uombe. Paulo anasema nilitaka waokolewe, sasa ninaomba. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ili waokolewe. Baada ya kwamba nimetamani waokolewe, nafanya jambo moja, ninaomba. Kumbe kuomba kwangu kunatosha kuwapelekea uokovu. Kumbuka Sauli hakuwa ana habari na uokovu. Kwanza alikuwa na kashifu sana na alikuwa na watesa walokole wa wokovu. Kwa hivyo ukiniuliza kama Sauli alikuwa na mpango wa kuokoka ni uongo. Kwanza akikutana na Yesu alikuwa anaenda wapi? Damascus. Na barua mkononi anaenda kutesa Wakristo. So huyu mtu hana kigezo chochote cha kuokolewa na Yesu, bali Mungu mwenyewe alimfikia, Yesu alimfikia ili ambadilishe. Pengine kuna watu waliyemwombea huyu Sauli ili aweze kubadilika. And God heard this prayer. So we want people to get saved. We have the key. Tonight tunaweza kuomba kama Paul. Tunataka kanisa likae vizuri, we have that key. We have that privilege. Tuna nafasi hiyo, tuna fursa hiyo. Tukitaka watu waokolewe, we can pray na waokolewe. Tunataka kanisa likaeje? Nafasi ni sisi, tumekuja. Usiitumie nafasi hiyo vibaya. Usije tu kesha na hujielewe umekuja kufanya. Umekuja nafasi, umeshika nafasi ya muhimu sana. Peleka hao watu mbele za Bwana, wanakutegemea wewe. Wao wamelala, mmeacha watu nyumbani wamelala, basi wamekutegemea wewe. Huyo mama yako umeacha nyumbani amelala, anangojea maombi yako ndio atamweka kesho. Huyo baba yako, huyo ndugu yako, huyo nani wako huko, na wewe uko hapa, wanakutegemea wewe. Use that time. Itana mbinguni kwa ajili yao. Anasema nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu.
Kuna watu anataka waokolewe, kwa hivyo anaomba. Kuna watu tunataka waokolewe, tuombe kama Paulo. Kuna wanaume tunataka waokolewe, kuna vijana tunataka waokolewe, tuombe kama Paulo, wataokolewa. Haleluya! Tuombe kama Paulo, wataokolewa. Tuna watu tunataka wapone, kuna nchi tunataka ipone. Haitatosha tu kutaka. We will pray and things will happen. Be encouraged tonight. Kumbuka, sio yule unafikiria angekuja, ni wewe. Nguzo ni wewe, ni wewe umeitwa, ni wewe una experience raha hiyo ya kukaa karibu na Bwana, ni wewe uko na hilo joto la Mungu. Yule mwingine unayemngojea hayuko in our midst. He is right in our midst, ready to hear what you're going to tell him. Kwa hiyo usikubali hii fursa ikuponyoke tu, kwamba utaketi hapo unanyong'onyea tu, unasinzia tu, unakaa hivi bila kujua jukumu lako. Ukilala, ukizembea, nguzo yako inakuwa hafifu, na hiyo nyumba unaiinamisha. Jamani, hiyo nyumba unaiinamisha. How many of us tuko hapa? 1, 2, 3. Tuna wa saba. Kuna nguzo saba, tena saba namba iliyokamilika. Imesimama. Nguzo saba zimesimamisha nchi ya Kenya, zinapaswa kusimamisha kanisa, zisimamishe jamii na mambo mengi. Make sure mahali umesimama hiyo nyumba isiiname, na mahali nimesimamisha hiyo nyumba isianguke, isiiname, bali kila kitu kiwe sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo it may not be that easy, kwa sababu ni wakati naturally wa kulala, lakini tumeamua tuipate hii tabu ya kutolala kwa sababu kuna mavuno tunataka. We have deliberately done this. Tumekuja kwa makusudi tusilale, sio kwa kulazimisha, sio kwamba unaumwa mpaka hukulala usiku, mzima kabisa, lakini umeamua ujinyime hii furaha ya kulala so that uwe nguzo, na nguzo ujue ndio zinabeba weight yote. Ukumbuke hivyo, nguzo ndio zinabeba weight yote. Nimetangulia kukuambia kwamba zile ghorofa za juu zimekalia pillars. Matofali mengine ya kujazia jazia hata ukiyaondoa they don't really matter, mengine ni maridadi, but as for you, you are the pillar. Simama imara, omba kabisa, na mimi niombe, na huu mkesha utakuwa matokeo kabisa. So tuna muda mzuri wa kuomba, kuna muda mzuri wa kufanya kilichotuleta. Kama ulikuwa uelewi ni nini maana hii kesha ambayo hata haina kuimba kwingi, ni kuomba, elewa ndio ya muhimu zaidi. Labda ungependa kwenda kesha ambao watu wanapiga ngoma na kurukaruka the whole night, ndio useme umekesha. Hii yetu iko hivi tu, na unaweza kuona ina zile kesha za pale bwana, watu wanaimba kidogo, kuomba ndio kwingi, wakianza kuomba hawaachi. Ndio huko kuimba kunabebwa na maombi, hilo neno linabebwa na maombi, hiyo furaha inabebwa na maombi, kila kitu. Hiyo furaha ya watu wanaorukaruka wameombewa, maombi yakikatika tu wanakuwa wagonjwa na hakuna kuruka tena. Bwana Yesu asifiwe. So tumia hii nafasi vizuri tunapoenda kuingia katika maombi, tusimame ili tuwe na muda mzuri kuomba katika mwangaza wa neno hili ambalo tumelisikia kwa jina la Yesu.